Nakupenda sana wewe mwanaume. Yaani siku ya harusi yangu natamani wale wambea wote ambao walikuwa wanasema kwamba Dola hataolewa waje washuhudie namna nilivyopata mwanaume anayeendana na mimi.
Nakupenda pia Dola, na mimi natamani sana marafiki zangu ambao walikuwa wananichukulia poa kwamba Felix siwezi kupata mwanamke mrembo kama Dola, waje washuhudie namna ninavyopendwa.
Yaani una maneno wewe mwanaume sijawahi kuona kwenye maisha yangu.
Na haya unayafaidi wewe tu peke yako Dola. Hakuna mwanamke mwingine ambaye nishawahi kumwambia haya maneno.
Right there on top of the moon.
Ah, yule si Dola yule, au macho yangu yanaona vibaya? Ndio yeye yule. Kwa hiyo kashapata bwana mwingine na magetoni ndo haji tena, na alichonipa mimi ndo anampa yule bwana. Dola!
Yule Alex ananitia nini tena?
Mtakuwa mnafahamiana eh? Basi nenda kamsikilize, uwahi kurudi hapa mpenzi wangu. Da, wahuni washaanza kuyaingilia machimbo yangu.
Ehe, nikusaidie nini we mwanaume?
Dola, mimi ni Alex, umenisahau?
Ndiyo, najua we ni Alex, ndio ulichonitia tu hapa. Nijue kwamba ni Alex. Mi najua wewe ni Alex, ndio nakuuliza umenitia nini hapa?
Mimi ni mpenzi wako Dola.
Wewe, sitaki kulisikia hilo neno. Mimi sio mpenzi wako. Kuanzia siku ile nishakuja kwako na nikakueleza kwamba mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe wa competition. Nishapata bwana wangu mpya na ndo yule pale ninayekula naye bata. Sitaki kabisa kusikia kuhusu Alex. Sitaki.
Dola, unajua mimi nakupenda. Tena wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi nakupenda. Kwa nini umeamua kunichanganya na yule mwanaume?
Sio kwamba nakuchanganya naye, yaani unatakiwa uelewe kwamba yule mimi ndo mume wangu ambaye anatakiwa anioe. Nataka niolewe na yule mwanaume. We Alex, una wanawake wangapi wewe? Wewe si una kikosi cha wanawake? Ridhika na hao wanawake uliokuwa nao. Mimi sitaki, sitaki kabisa, niache na mume wangu.
Kwa hiyo mimi umeniacha Dola?
Yaani sio kukuacha tu, yaani sitaki kukusikia kabisa Alex. Kwa heri.
Ha? Dola. Umeona mke wangu, mimi nilikwambia ile kesi lazima nishinde, tena nashinda kwa 100% kabisa. Mzee Zumbe hakuwa na ushahidi wa kutosha kwamba amenikabidhi kesi cha pesa 500,000. Ndio maana ile kesi nimeshinda kwa urahisi kabisa. Tena nimemwambia alinipe fidia, amenilipa fidia 500,000 nyingine.
Mbega mume wangu, unajua hilo sio swala la kujisifu, tena sio swala la kujisifu kabisa, kwa sababu bado umejitengenezea mazingira ya hatari kwa mzee Zumbe. Zumbe hatakubali kukaa kimya, lazima afanye jambo la hatari litakalokuzuru wewe, kwa sababu tayari umeshamlia pesa zake nyingi sana. Ametoa mwanzoni 300,000, 500,000 amekukabidhi, anakuja tena huko mahakamani analipa 500,000 nyingine, jumla 1,000,000. Hatakubali kukaa kimya, lazima akudhuru.
Ah, kama ni uchawi basi mie bado haniwezi, labda atafute njia nyingine, kwa sababu waganga na wachawi wote hapa kijijini wanifahamu. Mie mzee Mbega hawawezi kuniroga hata siku moja.
Yaani wewe mwanaume unajiamini sana, lakini nakwambia hii vita ndo inaanza, yani ndo kwanza mbichi. Yaani mzee Zumbe sidhani kama atakuangalia tu eti kwamba umemlia pesa zake zote hizo. Yaani vita ndo inaanza upya, jipange mzee Mbega, la sivyo tutakupoteza hapa kijijini.
Ah, wapi, mie siogopi.
Sawa, hilo limeisha. Naona mwenyewe unajiamini na hisi utakuwa na kinga zako mwenyewe. Sasa nataka unambie Mwamvua ni nani yako? Kesi mpya hiyo.
Mke wangu Zumbe si mtu wa kuongea naye kwa sasa. Amekasirika kiasi cha kwamba anaweza kukata shingo. Ni mwenyewe alimanusura nitoe roho, sio kwa kunisukuma kule. Kidogo niangukie kwenye kisima cha maji.
Kulikoni tena nataka kuniulia mume wangu? Wewe umemfanya nini?
Mke wangu Zumbe ile kesi ameshindwa, na pia amelipishwa faini ya 500,000 kwa sababu ya usumbufu, kama fidia ya usumbufu kwa mzee Mbega. Sasa amekasirika kijijini, hataki mtu yeyote kumuongelesha. Kwa hiyo ukimuongelesha tu anaweza akakufanya kitu chochote kibaya.
Makubwa ya mzee Jongo. Yaani kwa hiyo Mbega ameshinda kesi na amelipwa tena na pesa nyingine 500,000. Jumla amekula 1,000,000 ya mzee Zumbe, si ndio?
Habari ndio hiyo mke wangu.
Mbega sijui kama ataachwa salama, lazima mzee Zumbe afanye jambo la hatari.
I don't wanna care. Just be here.
Kaka Beni, naona vitu vimeisha pale jikoni, kwa hiyo tunafanyeje?
Aha, okay. Sasa itabidi uende sokoni ukanunue vitu ama?
Sawa, hamna shida.
Lakini sokoni unapajua?
Ndiyo napajua kaka Beni. Kwa nini sipajue jamani? Saizi nimekuwa mwenyeji hapa.
Okay, sawa, jiandae.
To just fly away.
Mama kijacho wangu. Najisikia raha mie.
Mi mwenyewe najisikia raha burudani Mpemba.
Sasa nikusaidie kupika au waonaje?
Hata usijali kipenzi changu, mi napika tu. Alafu nimekumbuka jambo, naomba nikimaliza kupika hapa nikawatumie wazazi wangu pesa.
Sawa kipenzi changu, pia mie nitakuongezea kiasi cha pesa kidogo ili iwe nyingi nyingi.
Jamani, nitashukuru sana baba.
Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
Salama. Karibu mzee Zumbe, karibu sana. Aise mie mganga nimekuja leo. Leo nazulumiwa pesa mie na mbega.